Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kwa niaba ya Mufti wa Tanzania naomba nitoe shukrani kwa shirika la Rabitatul Alam Al-Islami ambalo makao yake yako Makka, lakini hapa Tanzania tuna ofisi ambayo inaongozwa na ndugu yetu Hassan Ahmad Said Hassan Ahmad Salim Katungunya ambaye yuko hapa kando yetu. Hakika ni jambo kubwa na Watanzania wanafurahia jambo kama hili. Niko hapa kwa niaba ya Mufti na kanituma ni washukuru Rabita makao makuu na nimshukuru mkurugenzi wa Tanzania hapa pamoja na ofisi yake kwa kazi nzuri wanayofanya. Hizi hawa mbuzi wafikiwao 300, lakini baadaye watakwenda Zanzibar kugawa mbuzi wengine 106. Na sisi kwa kitendo hiki, neno Rabitatul Alam Al-Islami ni kitu ambacho kinawaunganisha Waislamu pamoja. Jina hili limethibitika kwamba kweli wao ni kiunganisho pale ambapo wanapomuumba kumuunganisha mpaka mtu wa chini. Hii ilitakiwa unganisho mamufti, taasisi zilizokuwa kubwa ulimwenguni, ndio wajuane hao katika chombo hiki cha kitaifa. Lakini Rabita ambayo ni unganisho la ulimwengu wa Kiislamu limeamua liunganishe mpaka nyoyo za watu wa kawaida. Amesema mshairi wa Kiarabu, wadani fi aidi mushati wa shasi'in an kulli nibdin fi nadha wa dharibi kalbardi afrata fil uluwi wa dawuhu lilusbati sarina jiddu kadhibi. Yani ni chombo cha juu sana kwa daraja yake, lakini kiko karibu mpaka watu wa chini wavaa kanda mbili. Utadhania ni mwezi, uko juu sana, hakuna anaweza kufikia umbali wake, lakini pia uko karibu mpaka na wale watembea usiku kwenye vijia kwa kuwamulikia njia wajue wapite wapi. Ni chombo kinahitaji shukurani. Tunamshukuru mfalme wa nchi ya Saudi Arabia ambaye ndiyo nchi ambayo inakitawalia chombo hiki na kukiendesha, na tunamshukuru katibu mkuu wa Rabita Al-Isa ambaye yeye ndiyo anayeongoza chombo hiki, na kwa niaba ya Mufti wa Tanzania tunawaomba juhudi zao hizi nzuri wanazozifanya wasizikatishe, waendelee kufanya hivi hivi kwa sababu wameshatuzoeza. Sasa wakija kukata watatuhuzunisha, na ibada nzuri ni kutia furaha katika mioyo ya watu, na wao tayari wameshatuzoesha hiyo furaha, watarajia miaka ijayo pia wataendelea hivyo.
Ndugu zangu mliohudhuria hapa, mimi kabla sijamkaribisha mgeni rasmi Sheikh Hassan Said Chizenga, nimependa tu kutoa taarifa kwamba katika mambo mazuri ambayo taasisi yetu hii ya Muslim World League, wakalatu shughuli tamfidhia, mambo yanayoshughulikiwa na hizi taasisi kutoa misaada mingi katika nchi yetu hii na nchi mbalimbali za ulimwengu. Kama ilivyo ada yao, mwaka huu wametukumbuka. Kwa Dar es Salaam hapa tumepokea mbuzi 300, lakini pia tukapokea mbuzi 106 kwa ajili ya Zanzibar, na kazi hii itafanyika kesho. Kwa hiyo nimependa mlielewe hili kwamba ndugu zetu wanatukumbuka kila baadhi ya muda. Zikifika siku kama hizi za sikukuu wanatukumbuka, na zikifika katika siku nyingine za misaada mbalimbali pia wanatuletea. Kwa hiyo tunawaombea Mungu Subhanahu wa Ta'ala awazidishie wao Wasaudia wote kwa ujumla, na mfalme wa Saudia kama ilivyotajwa na Sheikh Omar Kama hapa, Mfalme Salman bin Abdul Aziz, ambaye yeye ndio maliki wa kule, na hizi taasisi zote ziko chini ya mamlaka yake, zimeruhusiwa kutuletea sisi sadaka kama hizi na tunazipokea.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.